Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea sehemu ambayo ni ya pili ya Mpenzi la Masai. Sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo Masai amekuwa akitoka dukani na kuelekea ndani ya mjengo, kamkuta bibi amevaa nguo nyefupi sana nyembamba akimsubiria Masai. Karibu, usikose kusubscribe na comment ili tujue kipi kiliendelea kati ya wao wawili. Asanteni sana. Masai kipindi alipofika ndani ya mjengo alimkuta bibi akimsubiria kwa sana. Sasa bibi alipomwona Masai anaingia, Masai macho yake yalikuwa kwa chini kwa sababu alimwona bibi iko tofauti na jinsi alivyomkuta alimwacha. Sasa Masai akamwambia bibi, chukua perfume yako nimekuletea. Ndio bibi akamwambia Masai, nikuulize swali. Akamwambia sawa, niambie bibi. Sasa yule Rehema akamwambia Masai jasiri ambaye akamwambia wewe una mchumba hivi ama una mke? Masai akamwambia wala sinaga mke wala sijawahi, sijui sinaga uwezo wa kumsema na mmiliki mwanamke. Bibi ameshangaa sana akasema, Masai wewe ni mtu wa aina gani? Masai akamwambia usijali kwa sababu mimi sijakuwa na kipato ambacho naweza nikasema namiliki mwanamke. Ama yule mwanamke ambaye ni Rehema akacheka sana akamwambia Masai, basi kama unajihisi kama unakosa kitu mimi nipo. Masai alishangaa sana na unajua, lakini ndani ya roho yake amekuwa sema ukinipa mimi na ukanyaga. Ndio honi kapiga mbele ya mlango, kumbe ilikuwa ni baba mke ndole mzee anarudia toka kazini na mke wake. Sasa Masai anaenda kufungua geti. Sasa kipindi anapofungua geti mzee amemwangalia akamwambia Masai, akamsalimia mzee, karibu sana. Yule mzee akamwangalia Masai, wakaongozana, akamwambia Masai, hebu kuja kidogo, nataka na maongezi na wewe. Ndiyo yule mzee ambaye ndio babake ya Rehema akamwambia Masai jasiri kwamba hivi yule baba wako zile dawa zinafika, zimeshafika. Sasa kuna masharti ya kwa amenikabidhi, nataka umnambilie kwamba kuna sistemi fulani ambayo nitakayoifanya. Akamhadisia Masai, Masai akafanya sheria zake kama jinsi wanavyofanya kwa kuongea na baba yake. Baba yake akamwambia mwambie hivi na hivi na wakazana wakadhalika. Ndio Masai akamwambia utafanya hivi na hivi na hivi. Mzee akamwambia sawa Masai, asante sana. Sasa mzee akaingia ndani ya mjengo wake na yeye Masai amerudia kuchunga gate, lakini ndani ya moyo wake amekuwa akijiuliza, huyu bibi ni mzuri kabisa, nimemtamani sana, yani akinipa mimi sintajali ta yule mzee anachokiongea. Ila Masai akapuuzia. Sasa palipita siku na masaa, ndio yule mzee ambaye ndio babake ya Rehema akamwambia Masai, hivi mimi naenda kazini, nifungulie geti. Masai alifungua geti, wakaelekana na mke wake kama kawaida yao. Sasa Masai akabaki na bibie, maana hiyo bibie siku alikuwa siku ataenda kwa masomo. Alafu akamwita Masai ambaye ndio jasiri, akamwambia Masai, karibu nikwambie. Yule bibie Rehema alimuita Masai ndani ya geti ya nyumba, akamwambia Masai, hivi au hivi ukai ukafikiria fikra zangu kwanza. Masai akamwambia fikra gani hizo unazozungumzia bibie? Akamwambia mimi nimekupenda tena nimekupenda sana, nikilala nakosa amani, kila muda nabaki na kufikiria wewe. Masai akashangaa akamwambia bibie, tunajua tena mzee wako sasa hapa ndio itakuwa shida. Bibi akamwambia usijali babangu, mimi ni mtu mkubwa najielewa na babangu mimi nitaongea naye. Ila Masai amekuwa na kawasiwasi ndani ya moyo wake, akamwambia sawa basi, wewe ndio kwanza shukuru kwa masomo, ukirudi tutaongelea hilo jambo lako. Ndiyo Rehema alienda kumasomo akitabasamu, yani kama hiyo siku kwake imekuwa siku nzuri sana na bora. Masai akajiuliza, huyu mwanamke kweli anataka niende kwenye mahusiano naye na mimi sijakuwa na uwezo. Hivi babake akijua nitaishi aje? Ama mzee wangu akijua nitaelekea wapi? Akajikausha tu akasema mimi ni mwanaume sikati tamaa, maana penye tomato unaiona lazima uikate. Unaona? Hiyo sasa kwa nje tunamwona yule kijana ambaye alimuuzia Masai dawa na kumwambia anataka dawa ya mapenzi, alifika pale pembeni ya geti ya Masai na kuipiga hodi. Masai kipindi alipotoka kutana yule kijana, akamwambia kijana vipi? Yule kijana akamwambia poa Masai, ile dawa nimekutana ni nzuri na ni bora sana, ila kuna mwingine rafiki yangu ameitaka. Masai akamwambia kama kawaida yenu nipe hela niwape. Walimpa hela akafanya dawa yao akaondoka. Sasa bibi hiyo siku akulala kwa masomo, alikawia kukawia, alifika anarudia mapema sana. Sasa kipindi aliporudia mapema akamwambia Masai, cha kwanza mbele mimi kufanya kila kitu nataka jibu langu, unaambie sasa mpango wangu unasemaje? Masai akamwambia bibi, unajua sasa nikwambie, niambie unachokitaka mimi nikuelekeze. Hiyo Rehema akamwambia Masai, ninachokitaka ni penzi kutoka kwako. Masai akamwambia usijali, nipo uhuru mbele yako. Sasa Masai yule mwanamke akamkumbatia na wakaongea maneno mengi sana kazana wakadhalika. Ndio yule mzee babake ya Rehema amerudi kazini mapema sana. Sasa kipindi alikuwa anapiga honi, anaona Masai afungui, ndio akasema cha ingie. Kipindi anapoingia anafungua mlango wa ndani, anakutana Masai anamkumbatia binti yake. Msikose sehemu ya tatu kwa kutusubscribe na comment ili tujue sehemu ya tatu inafuatia nini. Kipindi.